Tuna wajibu wa kuishi na ufahamu. Sema amina. Hilo ndio somo langu la leo. Ishi na ufahamu. Ishi ukiwa na ufahamu. Hakuna siku itakayoonekana kwamba leo nafuu, haipo. Maana ni siku za nini? Za mwisho. Cha maana kuishi na ufahamu. Unakula uwe na ufahamu. Naishi siku za mwisho, ninamhitaji Mungu. Naishi siku mbaya, ninamhitaji Mungu. Naishi siku za hatari, namhitaji Mungu. Naishi siku za magonjwa. Usiwaone wale walioko kule hospitali wamependa kwamba wametamani kwamba ngoja leo, hapana, wakajikuta wako kule. Waliokufa hawakuwa mpango, wakajikuta wako huko. Waliingia kwenye misukosuko, wako huko, wajikuta wako huko. Cha maana ni kuishi nini na ufahamu. Pale tunapopoa tunaruhusu nafasi kwa maadui wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale tunapopoa tunaruhusu nguvu ya adui kutushambulia. Pale tunapokuwa mbali na Mungu tunaruhusu kukosa msaada wa Mungu. Maneno haya anayasema Paulo ni maneno ambayo anayasema tangu manabii. Ukisoma vitabu vya manabii wadogo utaona vile Mungu anavyotahadharisha taifa. Katika maombi haya tunasoma Hosea, tunasoma Yoeli. Na tunatazamia kusoma karibu vitabu vyote tuone Mungu anavyosema. Manabii wadogo wanashughulika na roho ya kurudi nyuma. Wanapima kazi kubwa iliyofanywa na manabii wakubwa. Na kizazi cha manabii wadogo kikaanza kuishi kana kwamba hakukuwepo na manabii wakubwa. Kizazi tulichokuwa nacho sasa tunaishi kana kwamba hakuna Roho Mtakatifu anayeongoza kanisa. Kila mtu anahisi ya kwamba sasa ana wajibu ya kufikiri na kuamua katika maisha yake na Mungu atamsaidia. Na mimi nawaambia mchana wa leo tunayouendea, tunamhitaji Mungu kuliko wakati wowote. Na uitumie nafasi yako kutafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu cha Hosea ni kitabu ambacho kinazungumza, Mungu anazungumza hatari za uasi, hatari za kupoa. Kitabu kizima cha Hosea. Anamwambia Hosea, sasa toka nenda kaoe mwanamke kahaba. Hosea anasema, mimi ni vipi Bwana nikaoe kahaba? Mimi ni nabii, ni mtu wa Mungu. Mungu anamwambia hivi ndivyo lilivyo taifa hili. Kaoe kahaba nifananishe taifa hili na wewe vile ulivyo. Watu watakapoona umeoa kahaba, ndipo watu watakapowaambia hivi ndivyo lilivyo taifa limemwacha Mungu. Na kitendo kile ambacho Mungu alipowaacha, Israeli wameingia katika hatari na misukosuko. Leo kanisa limeingia kwenye msukosuko mkubwa kwa sababu wana wa Mungu tumepoa. Joto ya kiroho ya wana wa Mungu imekufa. Hatujitofautishi na wana wa dunia. Hatuna tofauti na watu wa mataifa. Madhabahu ya Bwana tumeiacha kabisa, iko kavu. Kila mtu amejipangia utaratibu wake wa kutafuta uwezo wa Mungu. Sio roho tena anayesema katika mioyo ya watu. Kila mtu anasema na roho aliyokuwa nayo, bila kujali ni roho namna gani anayemtumia. Madhabahu imekuwa kama mahali tu pa kukutania na kupoteza muda, kujifurahisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuona kuna mziki. Tuko hapa kwa ajili ya kucheza. Tuko hapa kwa ajili ya kuimba nyimbo nzuri. Tuko hapa kwa ajili Jumapili tuvae vizuri. Tuko hapa Jumapili siku ya kuvaa nguo nzuri. Tuko hapa siku ya aibu, lazima uwe na dini. Lazima uone kama unakwenda kanisani. Lakini sio kwamba kwa sababu ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa ajili ya nyumba ya Mungu na maisha yako ya ufalme wa Mungu.
Hakuna anayeishi akisema wakati wowote naondoka chini ya jua. Hakuna anayeishi anayesema wakati wowote namaliza muda wa utumishi wangu. Wakati wowote kazi niliyopewa inaisha. Wakati wowote siku zangu zinakatishwa. Wakati wowote nitarudi kwa Baba. Mimi si wa ulimwengu huu. Mimi ni wa ufalme wa Mungu. Mimi ni familia ya Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Napita dunia kama upepo upitavyo. Hakuna anayejua. Mungu ndiye anayejua mapito ninakopita. Lakini tumeutumia muda mwingi kwa ajili ya yale ambayo yako mbele yetu. Mungu atuhurumie sana. Hosea anasema katika sura ile ya 13 mstari wa 9, na anasema haya ndio maangamizo ya Israeli. Hebu soma hapo.
Hosea 13 na ule mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Haya ndiyo maangamizo yako, e Israeli.
Ndio.
Ya kuwa wewe u kinyume changu mimi.
Ndio.
Kinyume cha msaada wako.
Jina la Bwana lihimidiwe sana. Mungu atusaidie wana wa Mungu. Hosea anawaambia Israeli, nabii, haya ndiyo maangamizo ya Israeli. Haya ndiyo maangamizo yako. Kinachokuangamiza hakitoki mbali. Kinachokwenda kukuangamiza ni kuwa kinyume na Mungu. Vile tunavyokuwa kinyume na Mungu, anasema hapo ndipo tunapokuwa mbali na nini? Jamani, mbali na nini? Msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu hatuupati katika kuomba sana. Kwamba ukija hapa unaomba sana, unagalagala sana, unalia sana, kwamba sasa hapa msaada unakuja. Hapana, msaada wa Mungu unakuja vile tunavyokuwa nini? Karibu na Mungu wetu. Hosea anawahimiza watu kuishi maisha ya kuwa karibu na nani? Mungu. Ndoa isikupeleke mbali na Mungu. Kazi isikupeleke mbali na Mungu. Biashara isikupeleke mbali na Mungu. Mawazo yasikupeleke mbali na Mungu. Cheo kisikupeleke mbali na Mungu. Unaishi siku za hatari. Maisha dunia yasikupeleke mbali na Mungu. Tunaishi siku zilizo mbaya. Kwa nini anasema siku za hatari? Shetani hana dakika moja atakayeachia atakapoona kuna nafasi katika maisha yako. Hana dakika moja atakayeachia aseme dakika hii naiachia. Hapana. Dakika yoyote atakayeona katika maisha yako kuna nafasi, lazima shetani ataitumia, na hapo unaingia kwenye hatari. Na hapa anasema haya ndio maangamizi. Tunahitaji kila kitu kukiweka karibu na Mungu, kuwa karibu, kuwa karibu na Mungu. Vile ambavyo utakiwa ujipange, ujipange kwamba nipi, vipi nijipange, natakiwa niwe karibu na Mungu wangu. Siku za hatari, siku watu watajipenda wenyewe, watu watakuwa na kiburi, watu watakuwa nini, hawawapendi wa kwao, watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Jamani, kila mtu anapenda pesa. Hata mimi napenda pesa, si ndio jamani? Asubuhi hii hivi nimeamka, unajua sijalipa deni langu lile la Lewis, sijalipa bado. Kwa hivyo hivi leo napenda pesa. Yaani natamani mtu mmoja ainuke hapa aniwekee mzigo. Na hapo ningehubiri kwa kurukaruka. Lakini waambie, hii haina maana ya kwamba nipo karibu na msaada wa Mungu. Kwa sababu wenye hela wako pale Muhimbili. Wenye hela leo wanaruka na ndege, wanaenda wapi? Wanaenda India, Apollo. Apollo hiyo eh? Hiyo India ndio kwenda kubwa kubwa. Ndio hiyo eh? Wako huko. Wengine wanaenda Ufaransa, wengine wanakwenda Marekani, lakini wanaenda wakiwa hai na hela zao, wanarudi wakiwa katika jeneza la kioo. Nini? Kwa sababu hawakwenda wakimtafuta Mungu, wanakwenda kutafuta msaada wa wanadamu. Mungu amekuwekea msaada mwaka huu. Jitahidi kuwa karibu na Mungu, mwana wa Mungu. Jitahidi, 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 jitahidi. Haya ndio maangamizo. Haya ndio maangamizo ya Israeli. Israeli inaangamia kwa sababu wako kinyume na nani? Na Mungu. Jitahidi kuisikia sauti ya Mungu.
Jitahidi kufanya anavyotaka. Jitahidi kuenenda kwa Roho. Na tukwambie mchana wa leo, ukitaka kuona mema, kaa karibu na Mungu. Ukitaka kuona mazuri, kaa karibu na Mungu. Ukitaka msaada wa Mungu, kaa karibu na Mungu. Ukitaka kuwa na watoto wazuri, kaa karibu na Mungu. Ukitaka kuwa na ndoa nzuri, kaa karibu na Mungu. Ukitaka biashara nzuri, kaa karibu na Mungu. Ukitaka kazi iwe nzuri, kaa karibu na Mungu. Watakusengenya, Mungu atakutetea. Watakulani, Mungu atakubariki. Watakunena vibaya, Mungu atakuheshimisha. Watasema si kitu, Mungu atasema ni wewe, maana msaada wake ndio utakaoenda kutusaidia. Israeli walilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikwambie usiwe rafiki na shetani hata siku moja, hata siku moja. Juzi hapa niliwaambia hakuna sababu yoyote, hata nzuri iwe kiasi gani, hata nzuri kiasi gani, sababu yoyote nzuri, sababu yoyote njema, sababu inayopendeza itakaye kufanya upoe kiroho na uwe nyuma na uwe mbali na Mungu, ikatae mwana wa Mungu. Sema amina. Shetani akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha hekalu akamwambia, sasa jitupe, wewe ni mwana wa Mungu, atakuagizia malaika watakulinda. Alimwambia chukua jiwe basi ufanye mkate, na kwa sababu una njaa. Yesu akamwambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye hajaribiwi. Kanuni za maisha ameweka tayari, ameniwekea heshima, sio kutafuta kutoka kwako. Shetani asikuhubiri kwamba katika hili ukipungua kwa Mungu yeye atakubariki. Mwambie afadhali nishuke katika kibinadamu, lakini pande kiroho changu kwa joto ya kiroho. Pandisha joto yako ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiugua ni bahati. Si unajua? Ukiugua ukilazwa pale Apitemeke, sijui Muhimbili, sijui Mloganzila, ni bahati. Maana hizo ni salamu za kuondoka kwako. Na utaanza kutubu, Baba nisamehe, naona hapa sichomoki, niliota malaika leo, na kama sio kiroho iko chesa, niliota marehemu babu kaja kunisalimia, sio kawaida, nina mwaka sijamuota marehemu bibi, leo kaja hapa naona nakufa tu, Mungu natubu na unga. Una bahati. Lakini chomo na kuchomoka ni hatari, mwana wa Mungu. Nenda pamoja na wewe. Nenda pamoja na wewe. Yesu anawaambia, kitabu pale cha Luka 19 41 44, hebu soma pale. Anawaambia hatari za kupoa, hatari za kuwa mbali na Mungu, hatari za kuwa mtu mgumu, hatari za kuwa na moyo usiyevunjika, hatari za kukosa unyenyekevu, hatari za kujitenga. Luka 19:41. Hebu soma.
Luka sura 19 na ule mstari wa 41.
Aha.
Alipofika karibu aliuona mji.
Ndio.
Akaulilia.
Ndio.
Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii, yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakapokujengea boma, likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako.
Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. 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 Alipofika karibu, aliuona mji akafanyaje? Akaulilia. Akasema, laiti ungelijua mambo yanayokupaswa. Laiti ungelijua, laiti ungelijua. Ungelijua adui zako wanavyopanga juu ya maisha yako. Nani hapa hana adui kwenye ulimwengu wa roho? Nani hana adui hapa? Nani anayefahamu adui zake? Sasa kujua kama una adui hujui, maadui zako huwajui. Kwa hivyo upo upo tu kama mgomba, unasubiri upepo uvume, ujipigepige, ujichane mwenyewe. Nani anayejua maadui zake hapa? Nani?
Chande hapa na mzee anajua angalau afanye nimejitahidi. Lakini pengine hisia zako tu sio maadui wako. Na mimi nakwambia pengine hisia zako tu sio maadui. Wale unayecheka nao, wale wanayekusalimia, wanayekupigia simu, hao hao ndio maadui. Yesu anawaambia, right, ungelijua, yani ungelijua ungefahamu mambo ya kupasayo kufanya. Huu ni wakati wa kutambua mambo unayetakiwa kufanya. Maadui unao, maadui wapo, sio hao unayewaona, sio hao unayewasema, sio huyo jirani yako. Maadui wako hapo katika ulimwengu wa roho, na kila siku wanasema habari zako, wanasema habari ya watoto wako, wanasema habari ya kazi yako, wanasema habari ya ndoa yako, wanasemea biashara yako, wanasemea nyumba yako, wanasemea pesa zako. Maadui wako ni wengi. Ayubu anasema maadui ni wengi. Methali anasema maadui ni wengi. Mtu mmoja amesema wengi kuliko nywele. Hawa ndio maadui. Maadui wako wengi, wanasema habari zako, na wameapa ya kwamba mwaka huu huwezi kumaliza. Unahitaji msaada wa Mungu. So hivyo unavyokuwa na kunywa, wewe unaona salama, hauko salama. Maadui ni wengi kuliko wanayokupenda. Wanayekutakia mabaya ni wengi kuliko mapepo, ni wengi kuliko wanadamu. Jisalimishe kwa kuwa karibu na Mungu. Jisalimishe kwa kuacha maisha yake kwa Mungu. Nataka nikwambie, adui wako haji mchana, adui wako haji usiku, adui wako yupo katika ulimwengu wa roho. Na hapa anasema adui wako atakapokuzingira, maana yake sio mmoja, si ndio jamani? Maana yake ni nini? Wewe uko peke yako, lakini una jeshi kubwa la maadui. Watakapoanza saa hiyo wanakufanyia timing, wanakupata saa ngapi, wakati gani, siku gani, mwaka gani, mwezi gani, dakika gani. Watakaposema hapa sasa umeingia kwenye 18, penalty itapigwa hapo hapo, watakuzingira, utashukia umekamatwa. Na wanasema cha kwanza watakupiga ngwala mpaka utafika chini, watasema watakukaba. Hapo utakapoita Mungu, Mungu hataonekana. Maana anasema angamizo lako ni hilo, uko kinyume na Mungu, uko na kuna msaada wa Mungu. Si kwamba Mungu tunapoomba hasikii, si kwamba Mungu hana majibu, ndugu zangu, na maisha yetu. Mungu ana majibu na maisha yetu. Tatizo tuko mbali na msaada wake. Si kwamba unavyoomba hasikii, anasikia. Mungu angekuwa mtu angeshuka akasema, mwanangu, nakusikia unavyoomba, sogea karibu na pale na msaada wako nilipokuwekea. Sogea karibu na msaada, nenda karibu na msaada, tembea njia yenye msaada, kaa mahali penye msaada, ishi karibu na msaada, sema kama mtu anapata msaada, nenda mahali penye msaada. Mungu ana mpango na wewe, anataka ukae karibu na nini? Na msaada. Unayesinzia sema amina. Jamani, msinaona mnasinzia mpo, semeni amina. Narudia, mmesinzia semeni amina. Yaani hata mmoja hamna. Basi macho yangu mimi naona vibaya, asanteni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaambia wana wa Mungu, huu sio ulimwengu wa kuishi maisha ya hovyo. Huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu, wewe mwenye ufahamu, naomba utumie ufahamu wako. Yesu siku moja akiongea na wanafunzi wake akamuuliza, mbona leo unasema waziwazi, husemi kwa mifano? Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, wengine wamefichwa. Hao unaowaona mitaani huko wamefichwa hii siri, watakufa bila taarifa na hawajui wanakwenda wapi. Lakini wewe unaingia ndani ya nyumba ya Mungu, unajua siri ya nguvu ya Mungu. Kaa kwenye ufahamu, kaa karibu na Mungu, kaa karibu na Mungu. Na utakapoona uko mbali, rudi. Sema amina. Anasema watakapokupiga watakuhalasi, watakuhusuru, eh? Kiswahili hicho. Watakuhusuru, watakuangusha, watakuhusuru. Wewe na nani? Jamani, wewe na nani? Na watoto wako. Hawataacha jiwe juu ya jiwe, Hataacha jambo jema kwenye familia yako, hataacha kitu kizuri kwenye maisha yako, hawataacha ushuhuda mzuri, hawataacha mambo mazuri, hawataacha kazi nzuri. Lazima watakuangusha, na utakapoanguka wanasema lazima watakuangusha, watakuumiza, watakuua. Nini ufanye? Tuwe karibu na Mungu, wana wa Mungu. Hivi ukitembea useme nina maadui. Kikaa sema hapa nilipo hakuna adui yangu hapa. Adui yako sio mtu, adui yetu ni shetani. Na kila siku anaandaa watu, anaandaa yale maroho ya kukushambulia. Wana wa Mungu, tuwe karibu na Mungu. Nataka nimalizie. Soma pale Yoeli. Mstari wangu ya mwisho. Sura ya pili mstari wa 12. Aha. Mpaka 13.
Yoeli sura ya pili mstari wa 12 hadi 13.
Ndio.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Ndio. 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 Ndio.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya.
Ndio. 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 Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Hao makuhani wahudumu wa Bwana, na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao?
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Yoeli anawaambia taifa hili baada ya Hosea kuondoka, Yoeli akasimama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wataalamu wa mambo haya waliandika, wanazungumza kule kupishana kwa Yoeli na Hosea ni kati ya miaka 50 hivi. Hosea alishughulika na wafalume kama watatu wanne, lakini Yoeli ameshughulika na mfalme mmoja. Yoeli, Roho wa Mungu anamjia na kumwambia taifa lililoachwa. Naomba wiki hii usome kitabu cha Yoeli kuanzia sura mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anauliza hivi, ngoja nikusomee hatua kwa hatua, alafu ndipo nimalizie. Yoeli sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana likamjia Yoeli mwana wa Pethueli. Mstari wa pili. Sikia enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yalikuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wawaambie watoto wao, na watoto wao wawaambie kina nani? Kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na nani? Na palale. Yaliyosazwa na palale yameliwa na nani? Na madumadu. Mungu atuhurumie sana. Yoeli anatoa taarifa ya madhara ya uasi, kupoa. Anaongea na taifa lililopoa. Mungu anatoa taarifa kwa Israeli na Yuda. Anawaambia kwa sababu ya uasi nimetoka kati yenu. Kwa sababu ya uasi nimewaacha. Kwa sababu ya kupoa nimewaacha. Kwa sababu ya kupoa nimeondoka. Nimegaili. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, vile tunavyoweza kupoa kiroho na kuliacha kanisa la Mungu, tunaenda polepole, tunajihisi kumbe kama vile tuko salama, na husikii cha kukurudisha nyuma, na husikii cha kukwambia, unaona kawaida. Lakini nataka nikwambie mchana leo sio kawaida. Mungu anasema kadiri hatua moja unaipiga unakuwa mbali na Mungu, na Mungu anakuacha. Na dakika moja ambaye Mungu anakwenda kukuacha, adui anaingia hapo. Anasema naondoka katika taifa, lakini waambie kitakachokuja. Naona jeshi kubwa la nzige linakuja. Hivi mnanielewa? Naona jeshi kubwa la nini? La nzige linakuja katika taifa.
Kitendo cha kuasi, kitendo cha kupoa kinatoa nafasi kwa jeshi kubwa la nzige, linafanyaje? Linakuja. Na madhara yake anawaambia wale wazee, madhara yake hayajawahi kuonekana katika maisha. Na nawauliza ninyi wazee kwamba mambo kama haya mliyaona katika siku zenu, au mliwaambiwa katika siku za baba zenu? Lakini mimi nawaambia kitendo cha kuondoka kati yenu kitaleta madhara makubwa katika maisha yenu. Maana jeshi la nzige linakuja kushambulia. Litashambulia miti yote ya nchi, litashambulia mimea yote. Nchi itakuwa nchi ya njaa, nchi itakuwa nchi ya uharibifu, nchi itakuwa nchi ya shida, nchi itakuwa nchi ya dhiki. Maana nzige watakuja, nzige watakula miti yote. Miti itakapoisha, majani itakapoisha, watakuja hao nini, matududu, na wao watakwenda kushambulia magome. Magome yakishatoka tayari, wanakuja hao madumadu, wao watakuja kukata matawi. Watakapoishia madumadu, tununu nao wanakuja, wataukata huo na kuanguka, na hapo ndio mwisho wa taifa. Hivi lilivyo ndivyo taifa itakavyokuwa. Roho hiyo itakaingia ndivyo itakavyokuwa. Nini anatoa picha kwamba matokeo ya kupoa, matokeo ya kuachwa na Mungu ndiye atakayefanya ufike mahali ukaukosa msaada wa Mungu. Mungu atakapoondoka, maroho yanakuja, nguvu za giza zinakuja, mashambulizi yanakuwa mengi, utatangatanga huko na huko. Mungu atanyamaza kwa sababu sio kosa lake, ni wewe umeenda mbali. Mungu anawaambia watu hawa, anasema watu wa Yoeli, mimi nataka niwaambie kwa mateso haya, ili muweze kuyaepuka kwa nguvu hizi, ili muweze kuwa mbali kwa mambo yanayokuja, ili aweze kuponywa kwa hatari inayokuja, ili uweze kuokoka, mrudie Mungu wako. Nami nakwambia leo, usiache maisha yako hewani. Rudi kwa Mungu, rudi. Yesu akasema itamfaidia mtu nini aupate ulimwengu huu wote na akakosa nini jamani? Nafsi yake ikapotea. Mimi nauliza, upate vitu vyote na ukafa ukamkosa Mungu, kuna nini hapo? Utamwachia nani? Vitakuwa vya nani? Nani atamiliki? Mimi niwaambie wana Mungu, niwakumbushe, tunaishi siku za hatari. Tuimimine mioyo yetu mbele za Mungu. Mimina siku zako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, na mimina siku zangu kwako. Nikae chini ya jua Bwana, nikiwa mikononi mwako. Nipate au nikose, niko kwako. Ninenepe au nikonde, niwe kwako. Niwe navyo au sina, mimi ni wako. Hakuna sababu yoyote ya kuniondoa. Iwe jua au mchana, viwepo visiwepo. Paulo anawaambia watu wake, najua kila jambo, Mungu amenihekimisha, najua kukosa na kupata, maana kuna hatari inakuja. Na mchana leo nawakumbusha, yeye anasema rudini. Katika mstari wa 7 anasema mrudieni Bwana, tena lalueni mavazi yenu, ile mioyo yenu na sio mavazi. Hebu lieni, kimwambia Mungu tuko hapa, tunarudi mbele zako, tusamehe na hatari ijayo. Leo natangaza ulimwengu wa hatari. Paulo kama alivyonena, nami nakukumbusha, twaishi siku za hatari, siku za magonjwa, siku za biashara mbaya, siku za kazi mbaya, watoto wabaya, misukosuko, siku za majaribu ndizo hizi, hazitaepukika. Mungu anataka kuona ya kwamba tuna mpango, tunakaishi karibu na yeye, tuishi kama wana wa Mungu kwa kuhitaji msaada wa Mungu. Wapentekoste wana juhudi sana mpaka jaribu lifike, utaona sasa ndio anafanyaje, anaanza kufunga na kuomba, si ndio jamani? Jamani, si ndio? Anawaambia kwa ajili ya hatari ya mambo yajayo. Anawatahadharisha kabla nyakati hazijaja, kabla nyakati hazijaja. Suleiman anasema katika Mhubiri kabla ya nini? Sijui wingu alijafanyaje? Hamjasoma eh? Ha? Kabla wingu halijarudi, kabla hujasema kwamba ni jamani sikuwa hivi, kabla miguu haijakataa kuinuka, kabla kiuno hakijawa kizito. Jamani, si ndio anaposema Mhubiri nani? Sema ni jamani? Mhubiri. Ha?
Hamjasoma. Ha? Tena nasema jamani, lele siku za ujana wako kabla ya siku mbaya, si ndio? Anazungumza kabla siku mbaya hazijaja. Tusisubiri siku mbaya zije tuje tukeshe hapa. Jamani, sasa mimi nikuulize hivi, kama wewe unasubiri siku mbaya zije ndio uanze kufunga na kuomba, sasa siku mbaya zimekukata mguu na watu wa Muhimbili wameuzika. Mnanielewa eh? Sasa unakuja hapa kuomba, mguu utarudi? Jamani, mguu utarudi? Lakini kabla ya mguu haujakatwa, kabla mkata mguu hajaja, kabla mtoa jicho hajaja, kabla mkata kiuno hajaja, kabla ya hajaja, mtoa kizazi hajafika, wewe unasema na kusema, Baba nakuhitaji, nataka mkono wako. Kuna sauti ya mauti, kuna sauti ya magumu, kuna sauti ya uharibifu, kuna sauti ya kukosa pesa, sauti ya kukosa hela, sauti ya ndoa mbaya, sauti ya mambo magumu. Baba niko hapa, nakataa katika jina la Yesu Kristo, najiunganisha, natubu, narudi, nikinge, nisamehe. Uko hapa, uko hapa. Msaada wa Mungu uje kabla hujajaribiwa, mwana wa Mungu. Na ndivyo hapa anaposema, anavyoonya Yoeli, jikazeni mkaomboleze enyi nini makuhani, pigeni yoe wahudumu wa nani? Aha. Njoni mlale wapi? Katika nini? Enyi wahudumu wa nini? Sasa wewe unasubiri njaa kwanza ije. Hapa nasemaje chini? Kwa sababu gani? Kwa sababu njaa sasa imeingia. Wewe unasubiri mpaka njaa ifike, shilingi moja mfukoni huna. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwanao Baba. Unajua Baba, unajua umeniacha Jehova. Naomba. Atakwambia mwanangu, hii sio saa, maana saa yako tayari, urithi wako umefanyaje? Umechukuliwa. Kwa hivyo wewe baba yako amekufa, lakini amekufa, tazama urithi wako umechukuliwa na benki, maana hukukomboa katika hali ya maombi. Ndivyo anaposema mstari wa ngapi? Pale sura ya pili mstari wa 17. Aha. Ndio.
Na walie kati ya patakatifu na madhabahu.
Wafanyeje? Jamani, walie wamepigwa. Jamani, walie wamepigwa. Sisi tunasubiri mpaka mtu afe ndio tulie, si ndio? Mwanangu, mume wangu jamani. Watu wanalia kabla mume hajafa. Mume akifa hata ukimlilia hainuki. Na hata ukimbusu hakwambii bye. Na wanawake na mama wanahangaika sana mume kafa mpaka pale hola hola hola. Pale pale anaumwa ndio mwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina. Sema amina. Na wahubiri wana wa Mungu na watahadharisha. Hiki ni kipindi cha joto la kiroho. Yaani tuhakikishe tuna joto la kiroho. Matangazo ya maisha magumu yatangazwa. Dunia ishasema vita vipo na mengine tayari. Ulimwengu unakwenda mahali. Nyuklia zimewekwa tayari. Dunia vita, tetemeko. Kila siku wanakufa. Pakistani juzi, huko sijui Afghanistani, wengine wapi sijui, Bangladesh maporomoko. Sisi tunajifunza. Yesu akasema kwa mtu jifunzeni. Paulo anatangaza siku za mwisho ni siku za hatari, magonjwa yasiyoneneka. Sisi ni joto, mauti ipo, joto 100 kwa 100, magonjwa yaje, joto 100 kwa 100, njaa ije, joto 100 kwa 100, mateso yaje, joto 100 kwa 100, hali mbaya ije, joto 100 kwa 100. Maana hivyo ndivyo tulivyoona Mungu, tunapandisha joto ya kiroho. Makuhani wafanyeje? Walie? Walie? Ngoja. Nataka nimalize bado dakika 10. Mafanya makuhani wafanye jamani. Mstari wangapi umesoma? 17.
Hey, si ndio? Aha.
17.
Ndio.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie.
Anzia 15 kwanza.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni.
Ndio.
Takaseni saumu.
Ndio.
Kusanyeni kusanyiko kuu.
Aha.
Kusanyeni watu.
Ishia pale kwanza. Pigeni tarumbeta katika nini? Sayuni, mlima wa Bwana. Piga tarumbeta tan tan tan.